Aliua umlete umripoti. Ni nani anajua mtu aliua kama sio hii government? Ni nani anajua? Nani ako na evidence? Si mimi Mr. Speaker niamuke kwangu nianze kuuliza uliua mtu ukatupa kware, uliua mtu ukatupa kware. Hao wananchi wote wale wako hapa Jacaranda, wengi wanakuja hapa juu hawana kazi, na wengi wamesoma, vichwa zimeruka, waka hapa. Kuna wengine wameua wazazi nyumbani, waka hapa. Sasa hii Nairobi tumekutana watu tofauti tofauti. Pia kuna wanawake hapa wameua mabwana zao kule ushago, wamekuja hapa. Sasa siku unanipea dakika ngapi? Malizia basi. So Mr. Speaker, sisi kama Wakenya sio kazi yetu ya kutembea tukiulizia ati ni nani aliua mwingine. Ni kazi ya government. Hawa ma DCI waende kwa Safaricom wachukue details zote, maana namba za masimu, alicommunicate simu ya mwisho na nani na alikuwa wapi. Hiyo ni kazi ya Ruto, wachukue details zote, maana namba za masimu, alicommunicate simu ya mwisho na nani na alikuwa wapi. Hiyo ni kazi ya Ruto kuenda Safaricom ama huyu mwanaume anaitwa huyu mkubwa wa DCI Amina. Amini, Amini tafadhali, wacha kuenjoy wa Kenya Amini. Na tunajua nyinyi mko na mpango ya kupumbaza wa Kenya, wasahau uchumi imepanda, wafocus kwa mtu mmoja, msema ati huyo mtu mmoja aliua watu zaidi ya 100 yenye Raila Odinga alisema. Baba akisema wameua watu zaidi ya 100 au ni watu 800 wenye wamekufa. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tunatembea tukiwa na uoga, hata ukiuliza hapa wanaume, na kama DCI akaapa unisikize mzuri, mimi si wa kwenu, sijazaliwa na wewe tumbo moja, sijasoma na wewe kilasi moja, sijanyonya matiti moja na ya mama yako. Nimenyonya matiti ya mama yangu, kanyonya matiti ya mama yako. Ukikuja hii Jacaranda, ukipeleka ripoti kule, sema Jacaranda hata tunachangianga wale wamefungiwa nyumba rent. Sema Jacaranda hakuna macriminal, waja kupeleka huko porojo na uongo. Lakini kwa sababu pia wewe DCI, tukiandamana hivyo venye hauna mshahara, tunakutetea pia kacheo kako kapande. And therefore nikimalizia Mr. Speaker, nimeshagundua kitu moja ya kwamba DCI yoyote ambaye amenishika mimi amepata promotion. Ikwangi rahisi. DCI yoyote ameshika Okanga saa hii, kama alikuwa kwa mshahara 10,000 anapata 30, hata ameshika Okanga. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli kwa sababu hii Kenya ni yetu. Tukiharibu sisi ndio tutaenda hasara, na tukibomoa sisi ndio tunaenda hasara. Hatuombi Kenya ibomoke. Tunasema kama Ruto kiti imekuwa moto, wewe na Gachagua asubuhi na mapema muamuke kesho mresign. Nimeona Duale yule mwendazimu anasema ati Raila Odinga amechukua pesa akapea Ruto ati wamfute kazi. Duale, you are stupid. Unajua Mr. Speaker, mimi niko na challenge na Duale na Kindiki na Koome na wote napiga wote watatu, wakuje wote, si mmoja mmoja, wote si mmoja juu ni raia. Mr. Speaker, nikimalizia, nani anataka kuongea?
Next ndio huyo hapa kwa
Okay, sawa. Nikimalizia Mr. Speaker, nimeona hawa ma CS kumbe walikuwa wanakula vizuri kwa hii serikali. Mafoma CS walikuwa wanakula mzuri juu kila mtu ana complain. Murkomen anasema tumwage serikali, Kindiki anasema tumwage serikali, huyu nani Duale pia tumwage serikali. Moses Kuria anasema ukimwaga mboga na mwaga kitoweo.
Kuna kitu sirefiche hao watu wanataka watoe. Mimi nataka niambie hawa ma-CS ya kwamba kama kuna kitu mnaficha, mseme mapema, kwa sababu Gen Z atakuja kuwasalimia. Na Gen Z si wazuri, Mr. Speaker. Unapoona hawa Gen Z wanaenda wanakula bunge, ngaje wengi waliuliwa, lakini kuna wenye walibaki na wenye wamesema kesho ni ile siku kubwa, kesho ni holiday. So mimi nataka nishauri viongozi wa Azimio. Mr. Speaker, nimeona viongozi wa Azimio wako kiumoja, wameshikana. Ni uruhusu niseme hii, Mr. Speaker, kuna mzee mwingine kule Mombasa, former MCA, hata na muaddress kwa sababu sijui ni nini nanifanya na address yule mzee ni mjinga. Mr. Speaker, huwezi niambia wametangaza kunyonga Mkenya wetu kule Warabuni na kila mtu akasikia ya kwamba huyo Mkenya asipolipa milioni 100 anaenda kunyongwa.
150.
150 anaenda kunyongwa. Mimi nikakuja nikaongea hapa, na pole sana kwa Waarabu wale ambao wamenipigia simu kuniambia nirekebishe, but tuko na former MCA kule Mombasa ambaye amenona tumbo na ana akili, anasema ati bunge ya Jacaranda kuna watu wendazimu, magoons, wale wajaoa wanachochea. Hakuna mahali, Mr. Speaker, mimi nimechochea mahali. Nimefuata speech yenye ilitoka Uarabuni. Kama wale Waarabu walisema ya kwamba watanyonga mtu wetu, walikuwa na huyo MCA anataka ni support, nisema ati nyonga huyo Mkenya, ati kwa sababu mimi nilisema kama watanyonga huyo Mkenya, Waarabu wote tutanyonga. Nilikuwa na uchungu kwa sababu huyo Mkenya ameenda kujitafutia. Sio raha inatutoa hapa Kenya tunaenda Uarabuni. Kazi ingekuwa hapa Kenya, tungekuwa tunakaa Kenya yetu. Ni vile kazi imekosekana, tunaenda Uarabuni. Na kwa sababu yule Mkenya alisema atanyongwa, pia mimi nikasema Waarabu wote watanyongwa. Sasa ati yule mzee amechukua advantage kusalimia Waislamu TikTok, salamu alaikum, nataka ni address serikali ya Kenya. Kuna wendazimu pale Jacaranda. Asa Nuru Okanga, sikia video aliyoisema, kumbafu wewe. Nilisema na mama yako na imuendee, nisema na mama yako na imuendee na imufikie ya kwamba hii bunge ya Jacaranda hakuna wendazimu hapa, Mr. Speaker.
Kweli wangu
Tuko na watu hapa wako na degree, tuko hapa watu wako na diploma, wako na master. Mr. Speaker, mimi ndio low class hapa bunge ya Jacaranda. I'm standard 8 right now. Low class. Watu wote wale wako hapa wako na degree, wengine wako form 4 wamemaliza.
Uko form 1 sasa.
Na bado niko form 1. So mimi nataka niambie huyo MCA. Nataka nikwambie wewe former MCA. Don't be a stupid. Usifanye nikutumie Gen Z kule Mombasa. Kwa sababu Mombasa Gen Z wako. Huyo MCA amenitusi nikasikia vibaya sana. Mimi nimeoa, niko na bibi, niko na watoto wangapi? Wawili. Mimi si muuni. Wewe kama ni muuni, kaa na wauni yako. Na nimeona huyo MCA ni mtu akukula miraa. Amekula miraa kichwa imeruka. Mimi sitakubembeleza fala hii. Mimi sio rika yako. Mr. Speaker, hapa tunaongeanga ukweli na tunaambia watu ukweli. Kama umekosa kiboko ni hapa kwa bunge ya Jacaranda. So huyo MCA ametukana hii bunge yote. Hata angesema mimi Nuru Okanga personal ingekuwa sawa. Anasema ati hii bunge ya Jacaranda imebeba wendazimu, imebeba magunzi, imebeba wezi na majambazi. Wauni. Wewe MCA wewe, former MCA wewe, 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 wewe.
Asante Nuru, asante.
Na sitaki unijibu, ukinijibu tutapambana na wewe kwa hii mtandao mbaya sana. Don't be a stupid. Eh? You are foolish. Useless. Ala, wewe ni nani unaniongelesha kumpafu wewe?
Unataka kuongea nini?
Huyo stupid. Huyo stupid.
Na uaddress huyo MCA, usimuogope.
Huyo stupid. Wacha nianze na stupid.
Hey. Thank you, Mr. Speaker, for giving